Mwenyekiti mkuu wa CT 2022, ishara ya kuikabidhi na ufungaji utaendelea. Kamanda mbele, tembea. Ishara hii ni ishara ya kwamba lile neno tulilolikusudia ya kwamba Yesu Kristo anatawala sasa ni dhahiri. Mtu wa Kingolwira, wacha nikwambie jambo moja. Wakati bendera inapandishwa, fuatisha nami katika historia hii fupi. Wanajeshi wa nchi yoyote wakienda kuteka nyara katika eneo lolote, ishara ya kwamba wamepamiliki mahali pale, huwa wanasimika bendera ya kwao mahali pale, kama utawala wao umeinuliwa na wale waliokuwa pale utawala wao umeshushwa. Hiki kilicho hapa juu ni ishara ya mawakili wa Yesu Kristo, mashahidi wa injili hii toka walivyopokea ya kwamba Yesu Kristo anatawala Kingolwira. Mpigie tena makofi. Makamanda, kwa ishara hii tunakwenda kutoa heshima kwenye bendera ya Yesu. Tunakwenda kutoa heshima kwenye bendera ya Yesu. Makamanda, hey! Kwa mwendo wa haraka kwenda kutoa heshima kwenye bendera. Mbele, tembea. Heshima toa. Sasa na sisi tuliokuwa katika foleni, heshima toa. Mtu wa Kingolwira unaweza ukaweka tu mstari mara moja ukaweka historia kwenye maisha yako ya kwamba waliungana na wanaume waliokuja, wanawake waliokuja kumpandisha mwanaume Yesu, ukaja ukaweka historia kwenye maisha yako. Unapofanya hivyo ni ishara ya kwamba unashusha mateso chini, unashusha magonjwa chini, unashusha kuonewa chini, unampandisha Yesu juu, unamweka yeye mwanaume juu. Haleluya! Sasa niombe tu msiondoke, lakini niombe watu wote wa Kingolwira tuje hapa katikati. Tunataka tumshangilie mwanaume Yesu kwa ajili ya bendera hii. Wewe njoo tu hapa katikati, njoo tu katikati. Lakini wakati huo pia nitaomba viongozi wote wanaweza wakarejea kuchukua nafasi zao, lakini pia wakivuvia kusimama kuendelea kushangilia sio vibaya. Njoo tu mwanamke wa Kingolwira, njoo tu mwanaume wa Kingolwira, njoo tu tumshangilie mwanaume Yesu huyu. Haleluya, haleluya.